Habari zenu ndugu jamaa na marafiki, lakini pia wateja wangu wote mliofanikiwa kuwa na application yangu. Samahani, kuna changamoto ambayo imetokea ambayo wengi wameshindwa kutumia application hii. Sasa naomba mnisikilize kwa makini ili niweze kuwasaidia hapa. Fuata maelekezo ya awali kama inavyokuonesha hapo. Utakliki okay. Okay. Hapo utaweka picha yako. Inahitaji tu profile picture kwako, sio lazima kuiweka. Pia mimi napendekeza iwepo. Utaingia sehemu ya kuchagua picha yako, utaweka hiyo. Sehemu ya kwanza kabisa ni jina lako, sawa. Utaingiza jina lako. Sehemu ya pili ni email. Utaweka email. Hiyo email iwe active, yani iwepo kwenye simu yako, uwe nayo kabisa. Iandike kwa makini, usikosee. Okay. Hiyo sehemu ya pili ni password, una set password, na hii password ukiandika usisahau. Sawa. Hapa nimeset password simple fulani hivi. Wewe set tu ya kwako unavyojua. Okay. Hiyo ni password, inabidi uende nayo. Hapo ni mwaka. Mwaka sio lazima uweke huo huo ulionao. Wewe weka tu ili mradi tu, ili mradi funga account zenu uta save. Save hapo inakwambia please confirm account from email we have sent to you. Kwa hapo utaingia kwenye Gmail yako. Utahide hiyo application, utaingia kwenye Gmail yako, utakuta ujumbe kama unavyoonekana hapo DP Online. Utaklik hapo ili kuconfirm your email. Utaklik hiyo ujumbe wa blue, utatumia browser yoyote, then utafanikiwa kuconfirm email yako. Baada ya kuconfirm, utarudi kwenye application yako sasa. Hapa tutakuja kuweka password ile tuiweka mwanzoni. Weka password yako ile ile, usibadilishe. Ukibadilisha inakataa. Tuliweka hiyo ndio, utasave. Kwa hapo utaweza kuona huduma zetu tunazozifanya, na bado kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa kwenye application hii, vingi sana. Vingi sana. Kuna mfumo wa wanafunzi, mfumo wa RITA, vyeti vya kuzaliwa. Kuna mfumo kama huu hapa wa ile link ambayo tukifanya kazi na mteja picha zake huwa tunamtumia link na download, kama ni za kuposti za nini, huwa tunamtumia link na download mwenyewe. Hapa ni sehemu ya kutuma order pamoja na kujua bei za huduma zetu tunazozifanya. Ndio. Lakini pia hapa kuna sehemu ya ofa. Hii application huwa kuna ofa ambazo zishaandaliwa. Kwa huwa inatoa kila siku, inatoa ofa ya watu wawili kwenye application. Kwa ukishamaliza hapo tayari hamna jipya. Hapo utakuwa umeingia kwenye system na utatumia application yetu vizuri kabisa. Kama kuna changamoto nyingine usisite kutujulisha. Muwe na wakati mwema. Asanteni.